Ya kutenga set pieces. Kwa mfano kwa wachezaji wote ambao umekutana nao, yupi unajua tukipata mipira mitatu basi kwenye hiyo tunaweza tukapata chochote?
Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama. Huyu yupo kwa waliopita.
Kwa waliopita Francis Kahata Nyambula.
Nyambura.
Naye alikuwa na uwezo wa kukupa goli muda wote katika mpira uliokufa.
Penalty kwa mfano.
Penalty wa kwanza mimi mwenyewe. Penalty wa kwanza mimi mwenyewe. Wa pili ambaye na uhakika naweza kusema hata tupate penalty na Brazil na nane na nane, John Bocco.
John Bocco. Anaiweka.
Anaweka, sina mashaka naye.
Kwa mfano wakasema hii ndio penalty yenu ya mwisho. Yupi huwezi kuruhusu apige penalty?
Ambaye siwezi kumruhusu kabisa apige penalty, mimi Kagoma. Siwezi kumruhusu apige penalty.
Huwezi kumruhusu.
Apige penalty.
Huwezi kuruhusu apige penalty. Kwa nini Kagoma?
Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe hapendi. Umeona ni kitu ambacho yeye hapendi na avutiwi nacho kukifanya. Kwa hiyo unapompa majukumu kama haya inakuwa ni ngumu kwake yeye kuweza kufanya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunalitambua. Kwa hiyo inapofikia stage kama hiyo huwa tunahakikisha kwamba wale wachezaji ambao wanatangulia basi wafanye jukumu lao vizuri ili isiweze kumkuta hiyo zahma.
Wewe ni mchezaji ambaye unasifika sana kwa kumwaga maji, kwa maana zile cross. Pengine nje ya wewe ni mchezaji gani ambaye unaamini alikuwa bora sana kwenye mipira ya cross?
Jamii wachezaji wako wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri. Kwa mfano kulikuwa kuna wachezaji ambao mimi nilikuwa na waadmire na waangalia, walikuwa kama kina Cholo ambao walikuwa wanacheza huko nyuma, lakini katika hapa kipindi cha katikati walikuwa wapo wachezaji ambao wengine wamecheza Yanga kama Juma Abduli, umeona amekuja sasa hivi yao Kwasi na anafanya vitu hivyo vizuri. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna mtu anafanya vitu vizuri, hata kama wewe una experience kitu gani, lakini mpira siku zote ni mchezo wa kujifunza kila siku. Kwa hiyo unachukua kile kizuri unakifanyia kazi ili uweze kuwa bora zaidi.
Shomari, wewe ni mmoja kati ya wachezaji waliofunga penalti kwenye mazingira tofauti tofauti. Binafsi naikumbuka penalti yako ya Afrika Kusini dhidi ya Orlando Pirates ambayo Bongo ulifunga kwa penalti na kule ulifunga kwa penalti. Pengine unapopewa jukumu la kupiga penalti, pressure ikoje?
Na pressure inakuwa kubwa hususan ukiangalia kwamba unatakiwa kufanya jukumu la karibia watu milioni 60. Kwa hiyo unaona kabisa roho za watu wa milioni 60 ziko nyuma yako, matarajio yao yote yako nyuma yako. Kwa hiyo si kitu chepesi, ni kitu kigumu, lakini ndo tayari tena tuko katika mchezo wenye pressure, kwa sababu mpira ni mchezo wa pressure. Kwa hiyo huwezi kuweza kuikwepa pressure afu ukasema ni mchezaji wa mpira. Kwa hiyo ile pressure unayoipata ndio inakufanya unakuwa bora zaidi. Kwa hiyo ile pressure ambayo iko pale inafanya akili yako inakomaa na unaendelea kufanya maamuzi ambayo yako sahihi na unaweza kuwapatia goli na watu milioni 60 unawapatia furaha kwa dakika moja.
Wewe ni nahodha wa Simba na umeongozwa na manahodha kadhaa akiwemo kina Joko, akina Bocco, akiwemo kina Method Mwanjale, akiwepo kina Besra Bukungu. Pengine ni nahodha yupi wewe unamkumbuka zaidi katika uongozi wake?
Nahodha ambaye mimi namkumbuka ni John Bocco, ameweza kuniongoza mimi vizuri, na sio Simba tu, hata tulipokuwa timu ya taifa, tulipokuwa Azam vile vile alikuwa ni kiongozi na ni kapteni mzuri, kwa sababu uongozi wake hauishii tu ndani ya uwanja, unakuwa mpaka nje ya uwanja, na vile vile katika mazingira yote ambayo mko naye anaonyesha ule uongozi wake. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba yeye ni kiongozi bora zaidi ambaye mimi nimeweza kukutana naye, na kuna vitu kidogo ambavyo vilikuwa ni vya kujifunza kutoka kwake katika uongozi, na vile vile ni kiongozi ambaye ametuongoza kwa mafanikio. Kwa hiyo mafanikio mengi ambayo tumeyapata ilikuwa tuko chini yake.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
James, walau kwa uchache swali langu mimi moja, kwa namna ambavyo unauona msimu, tuna mashindano mawili ambayo yapo mbele yetu. Tuna ligi kuu ya NBC, tuna kombe la CRDB. Tueleze CRDB tuna nafasi ya kufanya vizuri na kuchukua ubingwa, lakini pia kwenye hatua ya fainali dhidi ya Coastal Union tuna nafasi ya kufanya vizuri na kwenda fainali na kuchukua ubingwa.
Katika mechi ambazo zimebaki, tumebakiza mechi tano za ligi. Nadhani katika mechi muhimu zaidi ni hizi mechi tano, na tuko katika maandalizi ya kuhakikisha tunamaliza vizuri katika hizo mechi tano, na kikosi kiko vizuri, sisi wenyewe tuko vizuri, tunajua malengo yetu ambayo tumejiwekea katika msimu huu, na tumetoka mbali mpaka hapa tulipofika, kwa sababu zimebaki mechi tano. Mechi tano sio nyingi, lakini zinaweza zikawa nyingi kwa sababu ya ugumu wa kila mchezo ambao tunaenda kukutana nao. Na uzuri kwamba sisi tunaenda kukutana na zile timu ambazo ziko katika level ya chini kidogo, ambazo zilikuwa zimepishana pishana pointi moja mbili. Kwa hiyo hiyo inaleta ugumu sana katika mechi zetu, kwa sababu na wao wanataka kujihakikishia timu nyingi zinabaki katika ligi kuu. Kwa hiyo sisi kama Simba tunajiandaa vizuri kuelekea katika michezo hiyo, kuhakikisha kila mchezo tunaweza kupata pointi tatu ili kuweza kujihakikishia tunawania ubingwa msimu huu, kwa sababu ndio malengo yetu ambayo sisi kama wachezaji tumejiwekea, pamoja na benchi la ufundi pamoja na wanachama na mashabiki wote wa Simba. Matarajio yao ni makubwa kuelekea katika michezo hii mitano. Kwa hiyo sisi kama sisi tunajiandaa vizuri kuelekea katika michezo hiyo, na vile vile tumebakiza mashindano moja ya FA. Nadhani tuko katika hatua nzuri kuelekea ile hatua ambayo sisi tunaitarajia. Hatua ambayo tunaitarajia ni hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaenda kucheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Coastal Union. Nadhani utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu umeona mchezo tuliocheza mchezo wa mwisho dhidi yao katika ligi pale Mkwakwani, jinsi mechi ilivyokwenda. Kwa hiyo na imani kwamba na wao wataenda kufanya maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo huo, na kikweli mchezo utakuwa mgumu, lakini kikubwa zaidi tutaenda kucheza mchezo pale mjini Arusha. Kwa hiyo na imani hatutakuwa wageni, kwa sababu tunajua mjini Arusha mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wako wengi. Kwa hiyo na imani kwamba watajitokeza kwa wingi ili kuweza kutupa support kuhakikisha tunaingia katika fainali na mwisho wa siku tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea katika mashindano haya.
Shukrani kapteni.
Asante.
Kocha mpya umemsikia.